So Mungu akiangalia ana vifurushi. Watu wasiokujua kusamehe wamebeba nini? Vifurushi. So wakati anaomba, Mungu anasema no, nahitaji nishughulike na hali yako ya moyo kwanza. Hali ya moyo wako imebeba vifurushi. Nataka nikubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho, lakini una vifurushi. So Roho Mtakatifu anataka ashughulike na vifurushi vyako. Then umebeba watu namna hii, Baba ndo huyu mwombaji. Unajua kuna watu wanafahamika kanisani kwamba ni waombaji, lakini ndo wamebeba watu, wamebeba watu namna hii, lakini ukiwakuta kwenye maombi ni uchungu juu ya uchungu. Amembeba brother Richard, amembeba brother Justin, amembeba brother Israel, amembeba brother Lamek. Unajua brother Lamek mimi aliniahidi kunioa lakini akaniacha. Brother Justin aliniahidi kunioa lakini akanitema. Brother Eliud aliniahidi kunioa akanitema. Unajua brother nani mwingine eh?